Waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha misa hii ikiwa ni Dominika ya tatu kwa kipindi hiki cha Kwaresma, mafundisho yatakuwa katika nyanja zifuatazo. Ya kwanza ni juu ya Kwaresma. Ya kwanza ni juu ya nini? Juu ya Kwaresma. Ya pili itahusu matatizo au shida au mahangaiko au matukio. Tunaweza tukatumia neno hili labda changamoto tunazokabiliana nayo katika maisha. Na ya tatu, huruma ya Mungu. Ya kwanza Kwaresma, ya pili nitumie neno changamoto, ingawa bado haitafikia sana, nikisema kwenye mafundisho husika itakuwa bado kuna mambo fulani yamepungua pungua hapo. Lakini ya tatu ni huruma ya Mungu. Kwaresma ni kipindi ambacho mwaliko wake upo katika mambo matatu tumeyasikia katika sala. Baada ya kuomba msamaha, ni katika kusali, kufunga na kutenda yaliyo mema. Tusali sala ipi? Tuanze kusali sala zetu za msingi, sala ambazo kila muumini mbatizwa katika kanisa Katoliki aliyepata komunio na kipaimara hizo anazifahamu. Ndiyo sala zetu za asubuhi kawaida kabisa, ndiyo sala za jioni, ndiyo sala kabla na baada ya kazi, ndiyo sala kabla na baada ya kula. Ni msingi. Nasema hivyo kwa sababu ifuatayo. Tumekuja, natumia lugha ya picha, tumekutana kanisani, kila mmoja ametoka alikotoka, nyumbani na kadhalika, unajua mwenyewe. Kufika hapa ulianza kujitengenezea njia upite ipi mpaka ufike kanisani, sivyo? Sivyo wapendwa? Ulianza kwa mawazo, ukajitengenezea karamani fulani, nitakatiza hivi, nitapita hivi, nitafika pale. Sala yetu ya asubuhi ukiifata ni njia ya kutufanya tupite katika njia ya kumtumainia Mungu kwa siku husika. Tatizo tulilonalo wengi wetu, sala hii tunausali mara nyingi tunaisali kwa mazoea, hatusali tukitafakari na kuisindikiza kwa akili na moyo. Niwaalike tusali sala hii, sala ya asubuhi kwa pamoja.
Sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi e Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, kwa Mungu wetu niombee. Nitake nitende mema tu, na mimi nitumike kwako tu. Nia njema. Namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, hamu za kutumike, wazo, neno, tendo lote, namtolea Mungu pote. Roho, mwili, kitu changu, pendo na uzima wangu. Mungu wangu nitakupenda, wala dhambi sitatenda. Kwa jina lako najisifia, kwa utaona pia, kwa udhi navumilia, teso na matata pia. Nipe Bwana huruma yako. Sala ya majitoleo. Na kwa maungamo ya sadaka yako kubwa, nakutolea sala, mateso, masumbuko na furaha zangu zote za leo. Ee Yesu, ufalme wako. Nikichukua tu hizo sala tatu, umezitafakari? Umesikia uzito wa sala hizo? Umesikia ujumbe wa sala hizo? Utatishwa na nini? Kwa wewe kujikabidhi mikononi mwa Mungu katika akili yako, moyo wako na utashi wako, njia yako safi kwa siku husika. Ulegevu wa sala hii ukioanisha na kuambatanisha na sala ya jioni ni chimbuko la kuingia kwenye mambo yasiyofaa dhidi ya maelekezo na mpango wa Mungu. Nikiangalia humu ndani kuna wahasibu, kuna bankers na kadhalika, na wafanyabiashara vile vile. Mahali ambapo kuna hela nyingi kuliko sehemu nyingine nyingi ni benki, sivyo? Sivyo? Ulishakwenda benki ukaokota hela wewe? Ulishaenda benki ukaokota hela? Nini kinapelekea hivyo? Ni mtu anapewa ile back, muhusika yule tela, bwana, fedha yako hii hapa kwa ajili ya huduma kwa wateja. Pale unakwenda mwenye kutoa, mwenye kuleta, yeye anaandika, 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 anaandika. Wanafunga wengi saa 9:30, lakini hawatoki mpaka amehakikisha kwamba hela aliyopewa na ile shiti aliyotumia kuna uwiano. Kama hakuna, hatoki mtu hapo. Na ndiyo moja ya sababu hukuta hata hela ya kuokota benki. Mama Kanisa kwa maisha yetu ya Kristo ametupa the road map, ndio sala ya asubuhi, umesikia utajiri wake, lakini pia ametupatia checklist kabla hujaenda kulala. Tuwaze katika mioyo yetu makosa tumekosea Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Oanisha na sala ya asubuhi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Unatulia kwa mawazo kwa siku ya leo, kadiri ya sala ya asubuhi, wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu pote. Kweli? Kwa maneno, maneno yangu niliyosema kweli? Wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu pote. Angalia uanisho hilo. Kwa matendo, matendo yangu yamedhihirisha kwamba nimepita kwenye road map ile nayoona kwamba yana mapungufu, basi ndipo hapo naingia kwenye toba ya siku. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na matendo, kutimiza wajibu. Na baada ya hapo sala zile nyingine na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na maji yako ya baraka wa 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 wa. Ibilisi au shetani atatoka wapi?
Mara ya mwisho umesali vipi hivyo? Kwa namna hiyo, kadiri ya utaratibu. Hili sipepesi macho wala simezi maneno. Miaka ya nyuma kuanzia 85 kurudi nyuma, ulikuwa ukiangalia kwenye chombo cha habari chochote kile, ile gazeti la Uhuru, Mzalendo, Daily News, Mfanyakazi na magazeti mengine ya wakati ule, na kwenye redio, jambazi amekamatwa, mwizi amekamatwa, jina Timoteo, Joni, Maria hayakuwepo sana, nadra nadra. Leo kwa nini? Dhamiri zetu tumeziweka mbali na Mwenyezi Mungu, tunakimbia kwenye haya ya msingi. Kwa lazima tunaalikwa kuwa watu wa sala. Tunakimbilia sala ya mambo mengi ya juu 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 juu, lakini haya ya msingi tunayaacha. Tuchukue haya mengine kama litania, kama si novena, kama nini, sali, lakini haya ya msingi ni muhimu. Niwe padre, uwe mtawa, hii sala ambayo ina msingi wake kwangu mimi mbatizwa ni na muhimu, ndiyo yenye kutujenga Kikristo. Na msisitizo kwa wakati ule ilikuwa ni hivyo. Asubuhi familia wanasali, jioni wanasali kabla hata ya kula, kwa sababu pia ukiangalia unapoweka mambo ndani, uongo mbaya, utakuwa unasali huku unapiga wiper tu, tayari mwili unameng'enya chakula. Ni mfumo wa kibiolojia tu huo, sio unasingizia ibilisi, ibilisi msosi wako tumboni. Bwana shetani kanipitia, maana naanza kusinzia kwenye ni kwa sababu umekula, umeshindilia, na bahati umepiga ugali au wali na maharage, unategemea ni tumsifu Yesu Kristo. Tumbo ile di usingizi. Kwa hiyo mimi naleta kwenu wazazi na familia, turudi katika utaratibu ule, tuketi kifamilia, tusali pamoja, tukitafakari neno la Mungu na dhamiri zetu, na baada ya hapo mnakaa kwenye meza yenu ya chakula mkila, tayari mmeshajikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mna maji ya baraka, yatumieni. Mambo mengine yote ya hofu, mashaka, wasiwasi hayatakuwapo. Sala, narudia tena, hizi za msingi ni muhimu. Hivi sasa utakuta kuna watu wanatembea na vitabu vya sala, sio kitu kibaya, mpaka mabega yanakwenda upande namna hii. Novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia sio dhambi, lakini haya ya msingi unayafanya. Sala yako ya msingi unasali. Sala ya pili, kufunga, ambayo inaendana na toba. Nifunge nini? Nifunge kuto kutenda mabaya. Nguvu ya kufunga naipata wapi? Naipata vipi? Nguvu ya kufunga hapo ni katika ile saumu. Nifunge namna gani? Eti unapaswa kufunga namna gani? Eti muumini mwenzangu, unapaswa kufunga namna gani? Kutokula chakula, eh? Kujinyima kidogo, eh? Hivi ngoja, nahisi kama niko kwenye ibada ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Ngoja nianze kwa ishara. Kumbe ni watu wenye kuongea, eh? Nifunge nini? Nini cha kufunga? Tunaambiana tena sisi Wakristo wa Katoliki tunaambiana, bwana, kufunga unajinyima kidogo tu, Ulikuwa unakula sijui hivi kidogo. Basi. Huko ni kushindwa. Huko ni kushindwa. Kama unaumwa, hata Mungu mwenyewe unajua, lakini unadhamiria kufunga, angalia kwenye kufunga kwa lengo la toba katika maandiko matakatifu. Mwangalie Mfalme Daudi kwa makosa aliyofanya mwenyewe akaamua na kutoa adhabu. Baada ya Nathani kwenda kumwambia kwa lugha ya picha, ndugu mmoja alikuwa na mifugo mingi tu tele iliyonona, na maskini mmoja pembeni anakandama kake. Huyu mwenye kandama, mwenye kakondoo kake, alikuwa anakula nako, analala nako. Basi na mimi naongeza, na alikuwa anaoga nako kakondoo. Alikapenda mno. Huyu kafikiwa na mgeni tajiri huyu na ana mifugo ya kutosha. Akaenda kwa yule masikini, akamchukua kondoo wake, akamchinjia mgeni. Pale pale Daudi asa, kalalua mavazi yake. Haiwezekani, huyo mtu hapasi kuishi, amemdhulumu masikini na yeye ana mifugo, lazima huyo ashughulikiwe, lazima. Kwa hasira Nathani anamwambia mtu huyo ni wewe. Akapewa mkanda wote mzima aliofanya na mbinu makusudi mahususi. Pale pale maskini alifunga, hakula yeye na watu wake, na akajivika mavazi ya magunia na majivu. Unakula kidogo tu tena kama ukitaka kufunga vizuri unaumia tu upande kidogo. Hapana. Kujihini ili kuweka nidhamu ya maisha yako hivyo. Tuangalie watu wa Ninawi walifanya nini? Yona ametoroka, baadaye anarudishwa kadiri ya mpango wa Mungu. Anatembea na kuambia watu, watu wa Ninawi, msipotubu mtaangamia. Kuanzia mfalme mpaka wanyama walifunga, hawakula chakula, hawakula chakula, wakimlilia Mungu dhidi ya makosa na dhambi zao. Kristu pamoja ni Mungu kweli na mtu kweli, lakini katika hali ya ubinadamu, kwa kuanza kazi yake alifunga, alifunga siku 40 mchana na usiku bila kula. Mlisoma mkusoma hiyo? Sasa nyinyi ngine bwana, tena kama ukiona mapengo natafunia pale kwenye mapengo kidogo, basi kidogo tu. Hiyo ni kushindwa, wala kama unafanya hivyo endelea, lakini kufunga kimsingi ni huku. Na ili maisha yangu yabadilike, kama naamua kufunga, nitaona mabadiliko kwenye hilo. Ndani yake kwenye kufunga unapata nguvu, unapata msamaha, unapata ujasiri. Matendo mema. Yakobo mtume anatuambia, nioneshe maneno yako, mimi nitakuonesha matendo. Matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Kwa mambo mawili, Ukarimu tuufanye kama anavyosema Kristo, yeye aonaye sirini akujazi. Nilichojinyima kwa kutokula, kwa kutokunywa, hicho sio changu. Na ndio maana pale mama kanisa ametuwekea kampeni ya Kwaresma, nitoe kwa ajili ya wahitaji kupitia kanisa kile ambacho nimejinyima, sio kuahirisha. Basi kila siku nilikuwa napiga laga zangu hizi, basi naahirisha. Unaenda siku ya asubuhi, bwana nimefunga, lakini hizi naweka, zitanitambua siku ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Chezea mie huko ni kuahirisha. Au unafunga mchana alafu usiku unabaki na milo ile ile, huko ni kuahirisha. Unabadilisha tu majina. Ulichojikatalia sio chako. Ndio nidhamu hiyo, na ndio thawabu inapatikana hapo. Kwenye hili kuna faida pia kama nilivyosema ya kufunga. Kiroho nimeeleza nguvu, uimara, msamaha na amani na furaha moyoni. Kibiolojia pia ipo kwa afya. Wewe angalia tena, kama huku ndugu zangu, yani mambo yanakwenda vizuri tu. Asubuhi umepiga kitu chako cha nguvu kadiri roho inavyopenda. Inaweza kuwa ni uji wa ulezi, inaweza kuwa ni chai, inaweza chochote kile. Umekipata hicho. Njiani, kwa sababu asili yetu ndio hivyo, umekutana na ndizi fukufu, umekutana si na parachichi, umefika sehemu fulani siku na karanga, maana siku hizi kuna karanga naona ziko nyingi tu, si mnalima baharini kule sijui. Karanga kama unapiga kinanda hivi au unapiga nini malimba yale. Mchana msosi. Umekutana pengine na juu nini, kuna togwa ile, togwa ile nzuri tu ile. Na una kutu. Umepita sehemu fulani kimeingia kwenye laga imo, na jioni tena msosi huo. Mmeng'enyo wa chakula kibiolojia unauonaje hapo? Unauonaje hapo? Kufunga pia kiafya unasaidia kujenga mwili wako vizuri, kutumia chakula vizuri, na sia yako itakuwa njema tu. Lakini kufunga bila kuambatana na nia njema kwa Mungu, kufunga bila ukarimu na matendo mema, ndugu yangu, hiyo ni diet. Umenisikia? Kufunga bila ukarimu, bila kujishikamanisha kwa nia njema na Mungu, hiyo ni diet. Ukarimu wako usiwe na mbwembwe. Bwana, tuoneni tu hivi bwana. Yaani Mungu ametuumba watu wakarimu kama sisi, kusaidia watu kama nyinyi wenye shida shida. Ukiwa na tatizo usiache kusema, sema tu. Una shida sema, sema tu. Tatizo lako nini bwana? Madaftari? Chukua. Chukua. Nimetenda wema, sijatenda wema. Nimetenda wema, sijatenda wema. Nimetenda wema, lakini napata thawabu kwa hivyo? Hapana. Humo ndani majisifu, majigambo, kejeli, dharau. Tufanye kwa moyo wa ukarimu. Hiyo ni sehemu ya Kwaresma. Sala, kufunga, utoba hapo ilipendana pamoja na matendo ya ukarimu. Ya pili nisema nitumie neno changamoto, lakini litakuwa na upungufu kidogo.
Madhila au madhara tunayokutana nayo tunayachukuliaje? Fikara kubwa kwetu hakuna, ni mapokeo hayo sasa. Hakuna lolote lisilo jema, lolote lililo baya kwa Mwafrika halina mawazo ya mkono wa mtu. Umepata msiba. Kwenye misiba sikilizeni tu. Tayari, huyu tayari. Tayari nini? Au mume au mke. Yaani kama amekufa mwanamke, mume wake tayari. Si unaona? Kamtumia huyo tayari. Au mke, amke tayari, kisha mtengeneza mumewe, mambo yakae vizuri. Yaani hata mpango wa Mungu kwamba tutakufa hayo kweli ni amri yake Mwenyezi. Ni hakika neno hili na imani yetu halimo. Kijana anaendesha bodaboda, kavaa sendo, kafunga breki imeteleza, mguu chini, umeburuta. Nilipita kwa mzee fulani pale, aliponiangalia nilijua tu unaendesha sendo na nini mkono wa mtu, lakini uzembe wako unauona. Chukua liwalo lolote lile. Matatizo kwa kifupi na mahangaiko ni fursa ya kuturudisha kwa Mungu, kututafakarisha mahusiano yetu na Mungu. Kuna ishara moja ya Kiswahili au msemo mmoja wa Kiswahili unasema, unaposema kile yule, wanasema vidole vitatu vinne hivi vinakuja kwako. Hiki tunasema hata kichwa changu ndio kibovu zaidi. Jamaa mjinga yule, kumbe mimi mara tatu zaidi, na hapa ndio uko ujinga zaidi. Hili linaonesha hapa. Nafikiria hivyo kuhusu wengine. Naposema maana yake kwangu iwe ni sehemu ya hadhari na tahadhari kwa chochote ninachokiona kibaya kinachotokea. Ndipo hapo Kristo anaposema na sisi tusipotubu katika yale tunayozungumza dhidi ya wenzetu, na sisi tutaangamia hivyo hivyo. Mimi nakumbuka ulipoingia ugonjwa wa ukimwi, kila aliyepata ukimwi ilionekana ni mzinzi. Sio? Sio? Lakini niulize, kwa wakati huo waliopata ukimwi walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo, eh? Wapo hawapo? Uzinzi upo haupo? Tusipotubu na tutaangamia vivyo hivyo. Tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Ubaya wowote fikiria tu, ubaya wowote ule tunaosimama na kushadikikia kwa kusema bila kuchukua tahadhari, tusipo sisi badilika, na sisi itatutafuna dhambi hiyo hiyo. Wangapi mnajua nchi kadhaa, mabara yaliyopo? Sio balaa, mabara. Bara la Ulaya, Amerika, bara la Asia, la Afrika. Tunayafahamu, sio? Tumefika huko? Hatujafika. Lakini tunaweza tukaongea sana kuhusu Ulaya. Bwana, kule Ulaya watu wamebadilika, tabia za kule mbaya, sijui na nini. Na sisi tusipoangalia familia zetu, na sisi tutaangamia. Bwana, Ulaya kule wamebadilika. Wanawake na wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana. Na sisi tusipotubu tutaangamia na dhambi hiyo. Kule bwana, madawa ya kulevya watu ti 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 ti. Familia yako unaiangalia. Na sisi tusipotubu dhambi hiyo itatuangamiza. Wale kwa ubaya wowote ule, tukumbuke maneno ya Kristo haya. Je, ni wa dhambi zaidi kuliko sisi? Na sisi tusipotubu tutatafuna na dhambi hiyo hiyo. Huruma ya Mungu inajikita katika simulizi la mtini. Mungu haangalii kama wanadamu tuangaliavyo. Yeye anaangalia undani wa moyo. Lakini daima lengo lake ni kuangalia unarudi. Kwa huruma yake ipo mpaka dakika ya mwisho. Huu mtini tuwache, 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 tuwache ukue, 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 ukue. Tumwagilie, tuwekee mbolea. Tupe muda. Na sisi tunapewa muda. Somo la kwanza kama la pili, Jumatano ya Majivu, wakati uliokubalika ndio sasa. Tuutumie vema kwa kufuata na kukimbilia huruma ya Mungu, kwa kujitayarisha kwa zile hatua tano na kukimbilia kwenye kiti cha kitubio pale, kuungama dhambi ni muhimu sana. Subira ya Mungu, huruma ya Mungu. Napoliongelea swala hili hunisindikiza niwafikishe waamini wenzangu kwenye simulizi la baba mwenye huruma na watoto wawili waliopotea. Tumezoea kusema simulizi za mwana mpotevu. Tasema tu sehemu ya kwanza, alafu nyingine nitafafanua. Sura ya 15 aya ya 11 mpaka 32, lakini nitazungumza kuhusu aya ya 11. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akamwomba baba yake, "Baba, nipe urithi unaoniangukia." Akawagawia. Hilo neno la mwisho nimesemaje? Nimesemaje neno hilo? Jamani, mnaisikia mnisikii? Akawagawia. Rudieni. Aliyeomba nani? Aliyeomba nani? Akawapa wote. Sasa hilo mara nyingi wengi hatulioni hilo. Huyu kaondoka kaenda na simulizi, kila mmoja ukimwambia atalisimulia vizuri tu alichofanya kule, mpaka huyu mtoto mkubwa baadaye ameona mambo yamemzidi, anaamua kurudi, na anarudi akisema yafuatayo. Watumishi wake baba wangapi waliopo wanakula na kusaza, lakini mimi natabika hapa, natamani kushiriki na nguruwe. Hakula chakula cha nguruwe, lakini alitamani kushibishwa na makapi. Natabika hapa, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Anajipa na adhabu, sistahili tena kuitwa mtoto wako, unifanye miongoni mwa wafanyakazi wako. Akaondoka. Baba anamuona akingali mbali, anatoka na kumkumbatia. Ningekuwa mimi kwanza ningenoa na panga. Chako ulishachukua siku nyingi, chwa, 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 toka huko huko.
Maana yake yule mtoto kwa ndani yake kama alitaka hata kumuua baba yake kama asingempa. Yaani ndani kama alikuwa anasema, alikuwa na wish, baba ufe tu sisi tugawane mali yetu. Lakini bado baba akawa na upendo. Katoka akamkumbatia mtoto, akasema yale ya toba tu. Hakufikia kujipa adhabu wala kujiweka sawa sawa na wale wengine. Heshima na hadhi yake ya mtoto imerudishwa pale pale. Heshima na hadhi ya mtoto imerudishwa pale pale. Anarudishiwa pete, viatu miguuni na vazi lililo jema. Anaingia ndani. Chinjeni ndama aliyenona, wanafurahi. Patamu ndio panakuja. Huyu mkubwa anarudi, anasikia ngoma, anamwita mfanyakazi. Bwana niambie mambo vipi? Ukasema kule hivi. Ehe, jamaa afikia. Sasa anapewa mali yote iliyobaki mimi. Bwana, baba yako, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata yu mzima. Huyu mkubwa anakataa kuingia ndani. Baba aliyetoka kumchukua mtoto kumpokea yule mdogo anatoka na kumpokea huyu mkubwa. Upendo wa baba. Upendo wa baba. Anapotoka huyu anamuona baba yake, kabla hata kumsikiliza baba anataka kusema nini, anaanza, nimekutumikia siku zote, hukunipa hata mwanambuzi. Kumbe huyu mkubwa alikaa nyumbani si tena kama mtoto bali kama mtumwa. Nimekutumikia siku zote, hukunipa hata mwanambuzi. Lakini huyu mwanao anamkataa, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huko amerudi pamoja na upumbavu wote aliofanya, umemchinjia ndama aliyenona. Kasema uongo. Alipewa pia na yeye akawagawia. Mnakumbuka hilo? Aliwapa wote. Huyu yuko nyumbani, halipi bili ya umeme, hanunui chakula, halipi wafanyakazi. Vile alivyopewa alivitumiaje? Alivyopewa alivitumiaje? Nitauliza swali moja la kizushi. Kati yetu humu ndani, nani anaweza kuniambia utamu wa nyama ya nyani? Eh? Eh? Nani mzaire? Wa nani? Wewe tafadhali, kuna wapo humu ndani, shauri yako bwana. Nikiwa na maana huwezi ukasema kitu kama wewe mwenyewe hujawahi. Jamani, naomba tu sasa hili swali linatuhusu wote. Linatuhusu wote. Tunamfahamu mwizi? Tunamfahamu mwizi? Tunafahamu kuiba? Tunafahamu kuiba? Maana yake na sisi tumeshaiba. Nani ambaye hajaiba humu ndani? Hata sukari, tumsifu Yesu Kristo. Hata sukari. Unasema kitu kile ambacho wewe unatajamara nacho, una experience nacho. Huyu mkubwa amelaumu mpaka mishipa ya shingo imekukamaa. Alivyofanya mdogo mtu, yeye alifanya zaidi. Sasa huruma ya Mungu iko kwa wote, lakini kinachohitajika ni toba. Tunaweza tukawaona wengine walio nje. Mvuta bangi anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa pengine mshirikina, anaweza kuwa na ubaya mwingine wote ule, lakini anapoamua kurudi kwa toba, unamwangalia namna gani? Unampokea vipi? Lakini mimi niko kanisani, mara ya mwisho nimeungama lini? Ndio yule mtoto mkubwa yupo nyumbani, lakini katika hali ya dhambi. Na sisi kama hatufanyi toba, maana yake pamoja na kusali hatuna tofauti na mtoto mkubwa.
Hatuna tofauti na mtoto mkubwa. Huruma ya Mungu iko kwa wote. Hao wanaokuja wapokeleke, kwa sababu ndio mlango wa huruma ya Mungu, toba. Na sisi tuliopo ndani, na sisi pia tufanye toba. Tupo kwa nafasi zetu. Pengine mipadi nilivyo, pengine dada yangu maisha wakfu ulivyo, pengine katekista, pengine mwanakwaya, pengine baba na mama wa familia. Nakuja kanisani na kila kitu. Je, unyofu wa moyo kwa ndani, pale ambapo nyoyo zetu ni altare yako, pamewekwa vizuri? Tulio wengi ni watoto wakubwa, ni mtoto mkubwa, lakini bado huruma ya Baba inatukumbatia. Mambo hayo kwa siku ya leo. Ya kwanza Kwaresma, ya pili nimesema nitumie changamoto, lakini basi madhira yanayotukuta tunayapokea namna gani? Lakini na sisi tusipotubu tutaangamia vivyo hivyo. Na ya tatu, huruma ya Mungu. Tuendelee kuhimizana kipindi cha Kwaresma ili tunapofika kwenye kipindi cha Pasaka tusherehekee vema Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.